The original drink and also this type of.
Tukisalia kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kiambu imeanzisha mpango wa kuwasajili wazee kupitia mradi wa Inua Jamii, kuwasaidia wazee, mayatima na watu wanaoishi na ulemavu. Akizungumza wakati wa kuanzisha usajili huo, kamishna wa kaunti ya Kiambu Joshua Nkanatha amewataka wazee wa kuanzia umri wa miaka 70 kujitokeza kusajiliwa ili kunufaika na kiinua mgongo kila mwezi. Amewaonya wale watakaotumia nafasi hiyo kuwapunja wazee kuwa watakabiliwa na mkono wa sheria. Wasimamizi wa mitaa hadi maafisa wakuu wa utawala wakiongozwa na machifu wa wadi mbalimbali wameagizwa kuwashinikiza wazee, jamaa na mayatima pamoja na watu wanaoishi na ulemavu kujitokeza kwa wingi.
Kama umefikisha miaka 70 na huna pension, ni nyinyi mnajiandikisha. Kama uko na pension kutoka kwa serikali, wewe huandikishwi. Tumekuja ili tulaunchiwe na wageni wetu and our leaders, the county commissioner and even the MP, so that tujue sasa kazi imeanza na tutaendelea for a whole one month.
We are very happy for this program, which has been delayed for the last 10 years. Nobody has ever benefited with this government money for the last 10 years. We hope and trust the new government is going to consider us. And if all things goes well, the government should consider us by the end of December so that we can enjoy our Christmas, the first time in the history.
Sasa nimekuja hapa kwa sababu nimefikisha miaka 70
We uroka na we ũgũkĩte tene. Nĩ ndũmĩrĩri ĩroima.
na kwa hivyo nataka niajiriwe niwe napewa hizo pesa za wazee.
Watuĩka we ũtarĩ na mũrũgamĩrĩri ndũteithĩka, ũguo no nginya ũkorwo na mũrũgamĩrĩri.
Lakini sasa naona hapa iko shida kwa sababu hawajatuuliza, they have not briefed us.
Nĩyo ĩtagwo next of kin. We ũtarĩ na mũrũgamĩrĩri ndũteithĩka.
Sasa wanatuambia tukuje na wa next kin, na sasa walisema hii maneno kwa kanisa, lakini hawakusema ati tukuje na hao watu.
Mũkĩrĩ mũrĩega.
Sasa hawa watu wote wamekaa hapa, sasa wataenda nyumbani, hakuna hudumu tutapata.
Mũnene witũ nĩ akinya, ũguo tũrenda kwambĩrĩria.
Nimefurahi sana kwa sababu ya serikali siku ya leo kuwakumbuka wazee wale hawajaandikwa. Sana sana hata mimi nimefurahia leo kwa maana mama yangu ako na miaka 96 na alipitiwa wakati huo mwingine, na sasa anashuhudia wengine wakipewa, yeye huwa anakasirika, huwa ananiambia yeye si wa serikali, lakini leo nimefurahi sana sababu ameshasajiliwa tena na najua mambo yote yatakuwa sawa.
Sasa kuna taabu nyingi sana ya wazee, wale wazee wanawake, wanaume wote wamewachwa vibaya na watoto wao wengine, na hii pesa inakuja kuwasaidia sana, itawasaidia sana kwa sababu watapata kitu ya kula angalau mwezi mmoja hivi. Ingine pesa hutumwa na simu, saa ingine pesa hutumwa na kipande ndio ID ndio ina kutambulisha, hiyo ndio kitambulisho yako. Kwa hivyo ni mambo mazuri.